Hello, ni aje? It's us once again. Tupige gumzo ya vitu zimekuwa zikiendelea kwa hii weekendi over the past week. Tusikie kwa namna gani. Kumekuwa na a lot of things zikiendelea by the way. Watu wanahaga mamiti. Eka imekuwa trend.
Mm.
And pia Speed amekam Kenya. Yani hiyo tour yake ya Afrika mzima
Mhm.
imekuwa na controversial za wasee wakiongea different kind of stories. Kila mtu na opinion yake. Unaonaje hii mambo yao ya Speed show kwanza by the way amekuwa Kenya, the reception yenye gava imempatia, gava pia imejimarket kwa hii story.
Mm.
Unaonaje imekuwaje?
Well, ilikuwa ni surprise sana. Watu walikuwa na low expectations za venye Kenya itakaa. Juu other African countries walikuwa wameshowcase vitu poa poa sana. So si tulikuwa tunawonder sisi Kenya tutaonyeshana nini? Matatu alafu Omanyala sijui, like kulikuwa na hizo story mob. Alafu pia kulikuwa na wase wengi pia walikuwa na clout chase na hiyo story, akina Vindi walikuwa wana clout chase na hiyo story, wanasema wanaandika watu kwa list, and then Speed amekuja, tuoni Vindi pale, watu walikuwa wameandikwa kwa list hawayuko pale. So ilikuwa surprising sana. I think alafu pia ilikuwa ni ilifanywa on the best day, kwa ni Sunday, at least ainge interrupt nini stories za wase kwenda job CBD venye nakwaga busy.
Yeah.
So yeah, ilikuwa surprising sana.
I think ni kitu fiti.
Yeah.
By the way, wewe umesema Omanyala hapo. Omanyala amesema lazima apigwe mita 6 ndo akuje show. Akuje kwa challenge. Wewe unaonaje? Yeah, mimi naona tu ako tu sawa because kila mtu ako na anaweza fikiri, kila mtu ako na entitlement kwa kitu yenye anaona na ukiona like everybody has a price. Ukiona your price unataka wewe ni aje, nikikam kwa show yako tuanze kushindana, nataka unikanje pesa fulani. Yako tu sawa by the way, it's his right by the way, it's his time by first of all ni time yake. Si pia amecompete Olympics. Huwezi ukasema that itamshukisha anything, but yeye akienda pale, jamaa pia yeye vile anasema I'm racing the fastest man in Africa. Pia yeye kuna vile watu athletics and watu kama hao watakuwa interesting kuona nani ameshinda hiyo race, unaona?
Yeah.
So I think yeye ako tu sawa by the way akisema mimi nataka mnilipe. Siwezi kuja hapo kuanza kunini kupiga kazi ya free ama
Yeah. 'Cause nani IShowSpeed, watu wanaona kama like the guy is having fun, but basically is working. Hiyo ndio job yake.
hiyo ndio job yake.
Yeah, so kama wewe ni ContentCreator na unataka tu kuonekana na Speed, wewe uko job.
Yeah.
Lakini sasa pia Omanyala, unajua yeye job yake ni yeye ni athlete.
Huko job. Yeye ni athlete.
Sasa akikuja pale, yeye akuji kuifanya kama ContentCreator, anafaa ikuje aifanye kama job yake.
Anaipiga kiprofession.
Yeah.
Mmeniita hapa tushindane mbio. Na tunataka kushindana, nikikushinda hatujui tutapiga round ngapi za mbio, lakini nakushinda hii wewe unanijenga zangu, mimi naenda cause yo sina kutengenezea show. Yeah, nakuundia show, hatujakataa wewe ni celeb ama wewe ni nini, lakini kama nimekaa hivi nimepiga show yangu, it's at least I want that appreciation ama that token ya kuniambia niaje, okay, thanks for coming, thanks, let's do this. Yeah, and I think inakuwa sawa by the way.
Yeah, but unajua saa pia timu ya Speed, the love yenye wanaonyeshwa Africa huku, sidhani kama hata kuna pesa mingi wana spend sana kwa stori za kufanya hiyo content na streaming.
Yeah.
So like pia kuambia timu ya Speed kuna msee anataka umlipe ndiye afanye kenye anataka kufanya na yeye, pia inakaa weird cause vitu mob watu wanafanyia Speed huku Africa, I think he's not paying for them unless maybe kana anataka kubuy tu kitu ama pia anataka tu kusupport msee, cause amereceive vitu mingi sana for free.
Labda hajazoea hiyo. Yeah. Yeah.
So
You should give back.
and it's because it's, si ati it's because of the love wenye watu wanamuonyesha pia.
Yeah, I think ni success by the way, he's been successful.
Yeah, so yeah.
Kwa hiyo story yake yote ya content creation, vile alianza nini nini, unaona sasa penye amefika, you can say that he has the numbers. Yeah, pia ukiona mtu anataka niaje, mimi nataka kitu fulani ifanyike hivi na hivi, labda hajazoea hivyo, yeye anaona ah, kama mtaki acha ikae, acha tuendelee na shughuli nyingine, unaona.
Yeah. But nilicheki, I don't know what your favorite part yako ilikuwa ni gani kwa hiyo stream, cause nilicheki alienda places mob, but wakati aliland hapo KICC, akapatana na OCS wa tourism. Huo madam alikuwa na, I don't know, not OCS, the guide sasa, the tour guide. Huo mwenye alikuwa ni madam fulani mwenye alikuwa na mguide. Huo madam alikuwa ananisoundia tu, for me alikuwa ananisoundia weird until nicheki place fulani alikuwa anamwambia story za kuname wanyama. Yeah, so alikuwa tu ana react weird hadi nashangaa huyu madam kwani agenda yake ni gani?
Unajua labda hajaipatana na crowd kama hiyo ama vitu kaa hizo hizo stuff labda.
Sasa my point ni nilikuwa nacheki kama like they were anticipating something from Speed in terms of maybe money, monetary wise, cause kuna hiyo place fulani aliambia Speed, ndio uadapti mnyama na umpatie jina yako lazima ulipie, na akasema the minimum payment ilikuwa ni $10,000.
Sinakuwaga hiyo by the way. Ai, But anyway, I think hizo nini hizo zinaitwaje?
That was
Hiyo category ya wanyama by the way inakuaga, but I don't know kama imefika hiyo bei alimwambia ya adoption, but basically inakuaga if you own ukiwa na pet or something like that you need
Hata yeye alishtuka, alisema just naming it, but juu, like ukiname hiyo mnyama, like si ati unaweza enda nayo mahali unaacha huko. So like hadi Speed alishtuka akasema, hey, just naming the animal $10,000.
So sasa nipatie tu.
Unajua alishtuka pia yeye.
I think pia watu, unajua kuna watu wanataka kulia. Uliona ule waka mwingine akiulizwa maembe anasema 300. Maembe moja, embe dodo, kitu ya 50 40, unaona? Jamaa anaruka anasema anataka ati 300. Akina Kolo Blue anashtuka, yo guy. We umekuja sana maana hizo unataka kutuzia maembe 30.
Well, I think hawker at least inaeleweka kiasi, cause anaona ni kama ni opportunity pia ya kutoka kwa block. But watu wako kagava ni wasi tunajuaga wako mafutani already, but still wanataka ku gain some monetary gains from this content creator. Huu ni content creator tu, na watu wanaona kama like he has all the money in the world, you know?
I think maybe wana convert, wanasema okay, USD cash. Mtu akipiga hiyo hesabu anasema ah, uko sawa. But anyway, I think watu wanapiga watafanya tu. I think tour yake imekuwa fiti hii ya Kenya.
Yeah, sure.
At least tumepata kushowcase at our skyscrapers nini nini. Watu wasifikirie tu Afrika inakuwa kijiji. Unaona, ati, yeah, you're going to Kenya nini? Okay, Kenya is the best. Kwa hizo streams zenye baadhi amefanya, I believe Kenya tumekuwa outstanding kwa hii challenge ya, kwa hii tour yake yote, we have been very good. The nini inaitwaje? The reception was quite well. Pia wanasikia watu wakilia ati yo wanaume wana clout chase nini mapicha. Unaona vitu kama hizo, unashangaa yo, siku wanaume pia wanafaa kufurahi.
Yeah.
Ama kuna age inafika unasema mwanaume ati asifurahi, asibambike juu ya kitu fulani au mtu fulani, eh?
But anyway, mimi also I was also looking to on that nini tour from a different perspective tena juu well, tuna understand huyu kijana pia yeye ana have to fun na he's doing what he loves doing, but can it be like maybe next time anafaa kufanya hii tour differently, cause
Eh? Aje?
mse kama tuliona mse kama nani, Mr Beast alikuja Africa na hii hakukuja tu kufanya tour tu, like kutembea and then he get to be celebrated around, and then alikuwa na come na Na purpose, unajua. Anakuja Africa with a purpose, anasema, "Eh, hey, acha ni visit Kenya."
Lakini unajua,
Kenya kuna some issues na oh, ama sijui aliona watoto wanakalia mawe kwa shule.
I think unajua nani, Beast, unajua yeye anakuja stories za humanitarian, vitu kama hizo. Cause yeye anakuja mboka. Unaona? Lakini huyu mzee mwingine amekuja kujienjoy, amekuja kujifurahisha, kufurahi nini nini. Unaona vitu kama hizo. Yeye amekuwa tu ni kama guys, nimeenda holiday Januari. Unaona, nyinyi wenye mlikuwa mmepiga holiday December, mimi nimeenda nimepanga holiday yangu takuwa tour in Africa during that January. So unaona sasa yeye anapiga stories za tour, alafu unapata mtu kama Beast yeye anapiga stories za humanitarian practices. Because unajua anakuwaga na hii kampuni kaa hii yake ya chocolate, unapata hiyo place tuseme ameenda akafund huko, unapata amewasema I'm going to build schools in this area, mkuwe mnakaa place fiti, mkuwe mnakuja mkifanya kazi, hata mkinifanyia kazi msikuwe mna complain sana, unaona? So yeye alikuja, yeye ako hiyo that part, hiyo side ingine, but pia yeye akileta challenge zake huko, I believe watu watachangamkia, unaona?
Yeah, because if you look at it from another perspective, like unaweza jiuliza sasa umekuja tumekucelebrate and then ukaenda low, so nini sasa?
Yeah.
So then what? So see, you can come. I think Speed ni msee pia amepata pia tu pesa kiasi hata because maybe kama anapenda football angekuja tu aseme enyewe, "I'm coming to Africa to do an African tour," ama maybe tu aseme maybe, "I'm coming to raise football clubs za watoi tu, watoi waanze tu kucheza ball na kupenda ball," like instead of kukuja tu then wase wakucelebrate, umehave fun, then umeenda anasema Kenya was good, Kenya was good, alafu so like what's your purpose of you coming to Africa, eh?
Obvious. Nakuget, nakupata, nakupata, nakupata. Lakini unajua sasa, unajua yeye purpose yake ni kukuja kujienjoy. Yeye anakuja kufurahia. Mimi nimeenda, ni kama mimi nitoke hapa niende Mombasa, mwanze kuniambia what is your purpose of coming to Mombasa? Mimi nimekuja Mombasa kujifurahisha. Iko hivyo, mimi nimekuja Afrika kujifurahisha. Sijakuja huko kuanza kuwatengenezea vitu zenyu, mko na serikali yenu, vitu kama hizo, unaona?
Okay.
So mimi nimekaa kujienjoy. Nimekaa kuona culture yenu. Ni kama venye naweza toka hapa niende China, nianze kuona venye wa Chinese wana act, venye wanapiga Shaolin, vitu kama hizo, venye wanafanya nini, alafu nitaka kuanza kusema ati I want to empower you guys. Unaona? Si Chinese mko na kitu kama China wako na serikali yao. So mimi nimekuja Afrika kwa tour. Ni kama tu a normal guy atoke huko majuu kuja hapa, aanze ku feel venye anapiga tour yake. So nyinyi mwanze kusema, hey, nataka hata ungetu support guy, ungetu support. Unaona? Ah, mimi nimekuja shughuli yake, amekuja shughuli yake kujibamba. Hata despite hata
But the biggest question ni why are people celebrating you all over the world?
yeah. I think ni hiyo tu nini hiyo celeb. Unajua ni kama venye mtu anaweza kuwa ni tasema aje, how will I paraphrase it? You are a sensational, kitu kama sensational phenomenon hivi ya content creation. Yeah, hizo content yenyewe upiga vitu kama hizo. So watu wanataka ku experience kwa ground. Unaona? So yeye akikama kuja hivi unajua, hey, watu wa CR wanatokea wanasema, hey, huyu mjamaa anakuwa ana support CR nini nini. Tunataka anze kusema zoo huku. Unaona vitu kama hizo. So akikam watu wanataka ku experience hizo vitu zenye wanazionanga live, akuja azifanye. Ati una race na nini? Una race na unashindana kubeba hizi manini. Unaona vitu kama hizo.
Okay.
Anataka kuzi experience kwa ground waone vile waga ina work. So I think that's yeah.
But now people know Speed as a popular streamer or ContentCreator.
Yeah.
Now that's what people know Speed for. He's a ContentCreator na he's a live streamer. So how can you impact? How can you do impartation of, like, how can you share wisdom and also impact people who are really
Yeah, so I think okay.
there's philanthropic part of it yenye maybe haizi akafanya, but hii part ya impartation, why are we celebrating you?
Nakupata.
So if we are celebrating you as a streamer, is it okay for you to have a plan? Ujue Nikikuja Africa nitafanya hii, nitafanya hii, nita impact watu hivi.
Okay. Okay, I get you.
Instead of just coming, watu wani celebrate then niende.
Nakupata. I get you, I get your point. Lakini vitu kama hizo, we can say that hii reception iko kwa ground ya huku Kenya ama the committee planning tuseme ya each and every country yenye alikuwa anaenda. Hiyo committee ndio ingefaa iseme ni aje? Unaona ni kama hizi venye tourism iliingilia kati ikasema ni aje, we need you to do this and this, we want to take you on an aerial view of Nairobi, around Nairobi, we want to take you to Masai Mara uone vile kuna kaa. Unaona vitu kama hizo. So watu kama hao ndio organize waambie ni aje, we also want you to speak to our nini, you have videographers, you have editors, you have every skill yenye the current world inaweza taka kwa hii content creation industry. So hao ndio watu wangefaa kumwambia ni aje, we need your time, ukuje utupatie ma 1 2 1 2 ma points, unaona? Yeah, so committee ndio ingefaa organize vitu kama hizo.
But mi na feel kama maybe team yake ndio walikuwa tu wamekuja kazi.
Timu yake amekaa mkazi. Si tumetoka.
Like wajakuja kufanya anything to do with impartation ama kuempower vijana na kuempower young streamers, like hawakuja kudo hizo, hao wako kazi.
Wako kazi. Wewe ukijua mwisho wa mwezi wewe ni aje, tufanye mambo yetu. So hao wako job, yeye na ako fun. Unaona? Ako fun na ako job. So it's like
But do you see like do you see how unacheki mse kama Beast alikuja Africa, Kenya specifically, hata na wase wengi hawakujua ati mse alikaa.
yeah.
But the guy, what he did was very impactful compared na Speed. Mi naweza sema hivyo. Cause yeye alikuja akaleta some solutions kwa society. Akasema watu hiyo hawezi kalia mawe, wacha wakalie desk. Watu hiyo hawezi kosa maji shule, acha tuchimbe boreholes. Hawezi kosa food, acha tufanye agriculture hapa nini juu tuko na maji already, agriculture inaweza ikawaka. So like those are like not just solutions but long term solutions.
So I think
Kama education, kumake sure tu mtoi anakalia desk yenye iko decent, kumake sure kuna maji, watu wanaweza fanya agriculture, si lazima wapatie handouts au buy food. Wanaweza panda pale food waka maybe hata wakauza hizo maji ama wakauza hizo foods
And I could get so I think it,
kujikimu kimaisha. Ukicompare na hii ya Speed, like huyu mse tu amekam, is very popular, watu wanamjua, he is in a very better position to impact people na to even change lives na kuleta solutions to even smaller problems that tuko nazo kwa society ya Kiafrika zenye maybe hata yeye is not thinking that they exist. Umeget?
Nakupata.
Mse kama Beast sasa unaona yeye hata hakukuwa na hizo mbwembwe mingi hazikukuwa, but the guy alikuja na akafanya vitu zingine noma noma sana zenye zinasaidia society sahi.
I think pia Beast akiamua tu ni ile ya akuje Afrika aseme leo ni kuchafua, atachafua. Eh?
Yeah.
Atachafua hizo contest zenye anapigaga huko hivyo akikama zieke, okay, you have a contest in Nairobi, itajamba. Wasa wanaweza kuja, it can be massive by the way. Akuje tu apige setup nini, nasikia tuko fali fulani, Ololua mara amekuja ameweka setup hapo, ndio kuna challenge. It can be very interesting. Watu wanaweza taka ku experience kitu kama hiyo. But pia yeye unajua pia anapea watu mado. So pesa inaweza kuwa mingi pia kama mvua. Eh?
Yeah, but tunasema yeah, Speed alikuja akafanya mambo yake. Yes, tunamcriticize kidogo, but he is young also, he is young, lazima tujue pia the guy is young, so maybe akiendelea kuwa mkubwa ataanza kuona like this hii influence niko nayo, I can use it in a better way.
Yeah, he's young. Unajua sahii bado is like he's enjoying his youth.
Yeah.
Yeah, anasema philanthropist work itakuja huko mbele. Sahii let me enjoy and feel the good vibes of this globe. Unaona? Bado niko mdogo. Hizo vitu zingine yo tutapatana huko mbele. So I think bako tu sawa. Ni venye tu labda perceptions ndio zinaweza kuwa tofauti. Unaona wewe una perceive tofauti. Watu wengine pia mimi na perceive tofauti vile amekuja tour yake.
So I think we just have to accept anafanya mambo yake na ako sawa. Kukuwa na sawa, ako sawa. 'Cause huwezi pia ukagain too massive followers nini nini, 'cause okay, ukifanya mchezo, he's been consistent, he's put in the hard work nini nini, so everything like yenye tangu afike penye amefika, he's built capacity vizuri. Unaona?